Vibe ni la moto sana sana, lakini kwa sababu ni Smirnoff Hour inabidi tuwape kipaumbele kina nani?
Tuwajulishe zaidi nini cha kufanya. Smirnoff.
Yes sir, this is Smirnoff.
Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
That's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Eh bwana,
Not sell to persons under the ages of 18. Kwa hiyo kama mlivyosikia jamani, kama upo chini ya umri wa miaka 18, subiria mpaka ifike muda wako na upate na wewe kinywaji cha Smirnoff.
kabisa
Lakini wale ambao wako adulted ages, yani miaka 18 kwenda juu, jipatie Smirnoff Ice yako ya baridi kabisa au ya moto, Black Label Black Pineapple Punch.
kabisa.
Ni wewe tu, burudika zaidi wakati unaendelea kusikiliza GenTOK kupitia Mjini FM.
Yes sir. Aha.
Na kwa sababu tushapitia, tushaachana na hayo maswala, tuingie sasa kwenye deep room, yeah?
90. Yes sir. Asa leo kwenye Deep Room tunaongelea something very interesting, na mimi nishai kujiulizaga hili swali, lakini nika subiri leo na mimi nikuulize wewe ambao unatusikiza Mjini FM 92.5 ndani ya GenTOK.
Yep.
Tupo last hour jamani. Aya, would you tell your friend if you found out they were being cheated on?
Hiyo ndo topic ya Deep Room ya leo.
Yes sir.
Wewe ungeweza kumwambia rafiki yako kama mpenzi wake anamsaliti kwa namna moja au nyingine?
Yeah.
Sasa wewe ndo pia utuambie mawazo yako hapo msikilizaji, wakati sisi tunaingia kuzungumza, wewe na kinywaji chako mkononi. Lakini pia kama unataka kutuambia mawazo yako, ingia hapo kwenye kurasa yetu ya Instagram, shuka kidogo, mwaga mawazo, lakini wacha hapa tujue.
Oho. Yes sir.
Sean, would you tell your friend if they're being cheated on?
Mimi personally naona sitofanya hilo kitu. Sitomwambia rafiki yangu au kama namjua msichana. Kama najua wote wawili, sitoingilia business zao. Lakini kama namjua mmoja, hapo naweza nikamwambia, yo bro, I saw your girl with somebody else. Lakini kama nawajua wote wawili, mimi na stay out of their business.
Mimi nitasema kwa sababu at the end of the day ni rafiki yangu. The point ni kwamba like would you tell your friend kama anakuwa huyo mpenzi wake anamsaliti au namna nyingine sijui vitu gani? Mimi nasema, yani
What if you're friends with both of them?
nasema namwambia anayechitiwa, oya sikia manzi yako.
Unamwambia nani? Unajuaje kama yeye achiti rafiki yako?
Atajijua, watajijua wenyewe watavyo deal nayo, lakini at the end of the day lazima at least nilichokiona nimwambie tu, sio kwamba nako, you know the thing is watu wanakuona you're being cheated on live hivi afu bado wanakuchekea, kumbe wanajua kwamba da mjamaa wake huyu bwana akitoka hapa kumbe anaenda kwa demu mwingine.
Kwa hiyo wewe ukijua rafiki yako alikuwa amenyamaza utafanyaje?
Nitamind because why would you keep quiet about that? Yani mimi the whole time nachekeana na huyu mwanaume nafurahi naye, nadhani kwamba ni mpenzi wangu, wewe unajua kwamba ananisaliti afu ukakaa kimya. Ukimaanisha nini yani? Ukimaanisha nini?
Sawa.
Hapana. So mimi honestly as the friend, the type of friend that I am, mimi lazima yani nikiona yani afu I have to make sure. So kama tu nimemwona tu anacheka na msichana sijui tu kidogo tena nishakupigia. Au sijui tayari sijui amefanya nini, no. Yani nione ile kabisa kwamba kuna scenario mimi kunitokea, like we were at the club huko kwa maeneo ya huko da huko wapi Masaki huko huko. And my friend alikuwepo na yeye at the club akasepa zake, lakini his girlfriend was outside. Yule yani wote ni wanangu, lakini mwanangu zaidi ni the guy. The girlfriend yuko outside at the club and like some guy was touching up on her and you know she was like whispering in his ear, hapo ameshikana shikana. Kuna mimi niko kwenye gari ndo nataka nisepa hapo, niko na my other friend. Sasa nikaona hey, mbona sasa she's leaning in afu they're making out now, full out making out pale nje parking lot. Nikamtext nikamwambia wewe sikia, demu wako yuko na mjamaa huku nje, wana have a couple of its and that's. Mjamaa akatoka nje wakagombana wenyewe vitu gani, mimi nikasepa. Nikasema me as long as you got the me, I'm just the messenger, I'm just the messenger. Na lakini at the end of the day nako wakarudiana. So yeah.
Exactly my point. Mimi nakwambia mimi
But at the end of the day hata kama wangerudiana ingekuwaje, hata kama wameachana wamerudiana, whatever the case, as long as wewe unajua tu kwamba mimi kama rafiki yako nilivyo witness hii kitu, ikabidi tu nikwambie kwamba oh yeah bro, 1 and 2 ain't making sense. Maybe come outside and see for yourself.
Bas, as long as that.
Yani mimi naweza mimi sipendi kuwa in other people's business, hata kama ni rafiki yangu na nakupenda sana. Mi naona kwamba love is different. No, mimi kwenye vitu ambavyo siwezi kuingilia kwa marafiki zangu ni their love life.
Kwa hiyo Sean, labda nikuulize, mimi kwenye mahusiano yangu nilokuwepo nao sasa hivi, hebu wasikilizaji, unajua Sean nitampiga kibao. Oh my God.
Yeah. Nini?
Bro, I will slap you right now.
Sikia, sikia.
Oh my God, bro.
Mimi nimefanya nini?
Cut my mic before I curse here.
Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
So, wasikilizaji, Sean anajua mahusiano yangu, ya?
Ah, ah, sikia.
I'm talking. Sean anajua mahusiano yangu. Yeye ni rafiki na my boyfriend and him and I are good friends, si ndio? So Sean, ikifikia a circumstance labda mchumba wangu has cheated on me mbele ya macho yako, utaniambia au hutoniambia? Mama yangu, leo najua, leo nakupiga.
Laura, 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 don't do that.
Mama, tukimaliza hapa unaona
Kwa nini unanifanyia hivyo?
piga. Say the truth. Okay, answer my question. Kwa utaniambia, utaniambia? Utaniambia au utaniambia, Sean? It's a yes or no question.
Laura,
Don't ask Laura. Don't Laura here. Don't Laura here.
jamani, sikia, Laura, let's have this conversation off mic.
No. No, we're having this conversation here. Hello guys. Kama mnatuangalia ni vizuri zaidi. Hebu niambie, he?
No, sikia,
Answer bwana. Come on, be a man. Answer with your chest.
I won't be I don't like I said earlier, I won't interfere with your love life, Laura.
Kwa hiyo hautasema chochote.
I don't know. Yani inabidi itokee afu ndo nijue.
Hivi Brian, kwa mfano. Ongeza mwoshe Brian naye Brian.
What does that mean?
Yeah.
Kivipi?
Yani kwamba I don't know.
Yani I feel
Like she is your friend. Yeah.
absolutely a really good one actually.
Yeah. But mbona hapo ikija kwenye hiyo part una draw the line?
Asa kwa sababu mimi sitaki kuingilia mambo yake.
Yaani hapo wauingilii, lakini unaona hiki kitu ni kibaya.
Nikikiona sawa nasema.
Ah, muongo huyu mjamaa. This
Nikikiona,
Ehe.
dude, bro.
nikiona kwa macho yangu nasema.
Ehe.
This dude, bro. So kwa mfano, okay, hujaona kwa macho yako, lakini umemwona, umemsikia hizo na call labda na mtu mwingine.
Oh my God, Laura, don't do it, don't do that.
Oh my God. Mimi sure nikwambie ukweli sasa, ingekuwa mimi as your friend, kama ningekuwa na another girl, upo na a girl, alafu najua hata kama naye she's my friend, lakini I know she's cheating on you, Sean, without a doubt I would pick up that call so quick and tell you, bro, I'm so sorry to be the one to inform you this, lakini the person that you think is in love with you is cheating on you. I'll give it to you straight, bro.
So unajua, because like interfering with love life people, you end up risking both friendships.
That's okay, but at the end of the day you said the truth. Na kama wewe unaona kabisa your friend is being cheated on, alafu unamuinform rafiki yako kwamba they're being cheated on, if that is the reason as to why wewe nyie nani friendship yenu inaisha, basi huyo hakuwa rafiki yako. Na kama alikuwa rafiki yako, basi yeye ni rafiki ambayo sio mzuri, because what do you mean kwamba we cannot have hard conversations kwenye urafiki wetu? We cannot, we can only have good times, we can't have bad times. What is that? What kind of friendship do you have, Sean?
At the end of the day, Laura akijua kwamba ulikuwa unajua kwamba
Yesu wangu, Sean, kama nitaongea nawe maishani tena.
what will happen?
Mama. Kwa unaona, mimi nadhani unaona kama hivyo, unaona bila ni kusema kuto kusema, there's still a possibility ya urafiki kuishia hapo.
Like what will happen?
Jamani, kwa Brian kwa mfano wewe kama una mwanao karibu sana hivyo, afu unamwona kwamba anachitiwa na msichana, hata kama wewe msichana ni rafiki yako.
Yeah. Bro, uko wapi? Bro, FaceTime bro, cheki.
Sikia, okay, sikia, sikia.
Hiyo.
Angalia demu yako ndo huyo.
Hebu sikia Brian, hebu put myself in my shoes.
Okay.
You're friends with both of them. Vizuri kabisa.
Yeah.
Alafu mmoja wao anazingua.
Yeah.
Wote mfuata nani?
Anayezinguliwa.
Asa wewe hujui kama wote wanazinguana.
Kangiri kangiri. Lakini umeona kwamba anamzingua mwenzake, wewe hujamwona mwenzake anamzingua. Wewe unataka kujua both sides as in what. Kwa hiyo wewe ndo utajiingiza zaidi kwenye relationship. Lakini kama umeona ulichokiona, ukasema ulichokisema, ukasema afu ukasema msiniingize tu, lakini at the end of the day mimi nimekupa tu information.
Yaani ulichokiona, yeah.
Fresh inako.
Yaani hiyo ni kudeliver tu information. Yaani wasikuingize in their mix.
Yes. And you can avoid that by just saying kwamba mimi sitaki kuingizwa.
Lakini
Mimi nimeona kilichokiona.
oh, pause.
Pause. Pause. Okay.
I'm sorry.
Pause.
I'm sorry. Sitaki kuwekwa
Pause.
Pause.
katikati ya matatizo yenu. Unasema kabisa mbona it's possible. Sitaki kuingizwa.
Laura, mimi nakupenda sana.
Wewe unipendi bwana. You're a fake friend.
Nakupenda sana.
Nishajua leo.
Hapana, come on.
Leo nimejua kweli.
Okay.
Kwa wewe nitakaa nawe kwa makini sana.
Sio hivyo.
Nitakaa nawe kwa makini sana. He! Yani babe, you cheat on me after this boy doesn't tell me and he knows. Nitawapiga wote wawili mama yangu.
What if sasa ni your sister au brother anachitiwa, utamwambia?
My sister.
Au brother.
Unakuta boyfriend wake au girlfriend wake, your sibling, yeah.
Yani your sibling.
Namwambia
Ah.
Unamwambia.
your boy is cheating on you.
Okay, mnaona sasa hapo. Kwa mnajua kuna levels za watu yani. I guess kwamba you can tell your siblings the truth and risk being put in the middle of the arguments, lakini ikifika kwenye masuala ya marafiki zako
No, listen.
Yeah.
usinikatie mic na usiondoke hapa tujamaliza, muda bado upo.
Tunapiga Smirnoff bana, unakuwa hivyo.
Okay.
We.
Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
That's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Wasikilizaji, I hope nazidi kuburudika na Smirnoff wakati tunampasha hapa Sean.
Yeah.
Yaani najua wasikilizaji hamjui, lakini tukimaliza hapa naenda kumpiga Sean, naenda kumchapa, yani na hui mama yangu.
Jamani, jamani. So unajua mimi sinaga ubaya wote. Mimi ndo maana mimi nakuaga calm tu na yani au nikate mazoea.
Mkate mazoea kivipi? Nadhani itakusaidia nini yani?
Hawezi ukakata mazoea.
Nadhani itakusaidia nini?
Lakini Laura, come on, don't do that.
Haya bwana, mimi nishajua ukweli wako. Kwa hiyo okay, basi in the circumstance kwamba labda mimi ndo naye cheat, utamwambia yeye?
Amna, sio
Utamwambia?
simwambii, simwambii.
Ish.
Laura, simwambii chochote na mimi si.
Hapana, mwambie. Acha hayo mambo wewe. Wewe ukoje wewe?
Kwa hiyo mimi nikikukamata
Yes, go ahead. Si mpaka unikamate. Na kama kuna cha kukamata. At the end of the day jamani, hakikisha kwamba marafiki mnaowachagua wanaweza kuwa na nyie na wanaweza ku have conversation na whether ni good au bad, wanaweza kudeliver news, wakuambia ukweli kinachotokea. Kwa sababu kama wewe uko kwenye mahusiano na mtu, una furaha yako, una brag about your person, lakini kuna watu at the end huko labda background wanakuangalia tu wanacheka. Hii, ajui huyu. Imagine bro, imagine ni wewe. Alafu rafiki yako anajua, afu akuambii kwamba unachekwa huko nje. Ah, ya, ya, ya.
hauchekwi.
Watu wanachekwa bwana wewe, wewe mimi si nimekuwepo kwenye hizo scenario. Ndio kama hivyo, labda simjui mtu kabisa, yani simjui mjamaa, simjui msichana.
Ah.
Yani nawaona tu, lakini ndio hivyo, ukienda maeneo fulani hivi unamwona msichana yuko na mtu mwingine, wanachekacheka, kuna namna fulani hivi body language tu inasema kwamba vitu kama havieleweki hapa. Na unamwona na mwanaume tena yuko outside labda anachekacheka na entertain girls, unaona tu kuna namna fulani hivi huyu demu anaweza kawa anaondoka na mjamaa, afu unajua kwamba they are not together. Sitoingilia kwa sababu siwajui na ni maisha yao. Lakini masuala ya marafiki zangu, watu ambao kweli nasema mimi marafiki zangu, wasikilizaji ambao kweli wana pay attention, najua namna fulani hivi mimi I hold my friendship sacred. Huwezi ukakuta tu unapita pita tu namuita mtu rafiki yangu kwamba yeah, yule mwanangu, like yo bro, that's my friend, like ah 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 ah, si rahisi. Kwa kama ni rafiki yangu babes, we're gonna have conversations, kama ni ngumu kama ni rahisi, tutacheka, na ukichitia na kuambia, ukinimind fresh, tutarudia asubuhi, tutaendelea
Yeah.
Okay.
kuongea.
Sawa sawa.
Hiyo ni scenario ya kwanza. Ya pili ni ile your friends wapo kwenye relationship ambayo ni toxic. Kwa mfano labda anapigwa au anampiga mtu.
Ah, yo, hapo naingilia. No, no way bro. No mpigi mtu bro.
Unaingilia?
Naingilia. Kupigana.
Ehe.
Afu mimi yani sasa mnapigana mbele yangu, let's say labda wote nimewatembelea kwenu, afu mnapigana mbele yangu, nitaingilia.
Mbele.
Nitaingilia.
Of course nako hiyo ni given. Hauwezi ukajipisha hapo ukaenda hebu niache hapo niwape muda kidogo.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Masuala ya kama ni toxic relationship, ukiachana tu na kupigwa, yani constantly wewe rafiki yako anakufuata analia, constantly wewe yani ni kuna tatizo, mara huyu kafanya nini, sijui kalala na nani, kaniumiza.
Yeah.
Wewe mpe tu, mwambie kwamba sikia, huyu mjamaa hivi na hivi na hivi sio poa. Ukifanya ukiendelea kuwa na namna hii haitakuwa vizuri.
Yeah.
Kama unaweza kuachana naye itakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Of course kuna watu they can either choose to take your advice or not, lakini at the end of the day hata ni kwamba umeaddress, umesema, you spoke out, you said kwamba you know I don't think this is healthy for you, and mimi kama rafiki yako naona kwamba unapoelekea si pazuri kwa sababu ya haya mahusiano uliokuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Address, address, say.
Yeah, for sure, for sure. Tena, yeah, mi pia nimekuwa kwenye situation ambayo my friends are married. My friends are married, alafu the husband anapenda kuhang out na mimi, umenipata?
Okay.
Sasa tukiwa tuna hang out, kuna wanawake of course, na nini, like afu namuona exactly, namwambia, "Yo, calm down, calm down, you're married."
True.
I try to stop it, lakini when it happens I won't like go, "Oh, your husband was cheating." I won't do that. Mimi nitajaribu Yeah.
Nako washaoana. I'm pretty sure the woman probably knows this man's behavior.
Yeah, they got married.
Hata kama hata hajui, nako marriage.
No, they got married young. They're young. They're young people.
Hao miaka mingapi?
I siwezi nika disclose hiyo, lakini they're young people. They're young.
In their 20s. Yeah.
I can't say they're young. They're young. That's why they're friends with me.
All right.
Exactly.
Jana ndo ilikuwa ndo yao.
Jana.
Jana.
Jana nini?
Jana umesema they got married yesterday.
No, they're married.
Newly. They're newlyweds.
They are newly wed, yeah.
What if kwenye hivyo visanga vyote wamepitia lakini bado wanarudiana? Utafanyaje? Mwisho wa siku ni wewe utaonekana wewe ni mbaya.
Mimi.
Of course.
Sikia, mimi like I said, I love my friends.
Kwa advice tu.
I do care about them. And I don't like ruin. Maybe imagine mimi nakuwa the person ambaye ana ruin the thing you had. You know?
But then kama it's not good, then it's okay because you help that person move from one point to another, which could honestly be better.
But
Do you not see that? You have to see like just not from, usiangalie tu kwamba hapo like for the next labda wiki 4, angalia kwa miaka 2. Imagine kwamba huyo mtu ambao unamuita rafiki yako yupo kwenye mahusiano na mtu ambao ni anampotezea tu muda wake, alafu wewe unajua humwambii, anaendelea kuwa naye kwa another 8 more months wasting their life with someone that does not love them.
How about this? When I witness something, I go to the person who cheated and I give them an opportunity to tell them themselves. If they don't, I address it.
No, you don't. You don't do that.
What, I shouldn't do that?
You don't do that. You do.
Is that wrong?
You've done that before?
Yeah.
How'd that go? Did he go and tell her like, oh babe, nimecheat on you, I'm so sorry, you know, Sean kaniambia, inabidi nizungumze na wewe?
No, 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 no. Ikwenda hivyo. It was more like nimemwambia the girl kwamba, yo, what you did was off, and my boy he's been treating you all right, right? Go address it to him, at least come up front. She did. They did break up, but at least, yeah.
Haya basi, kuna approaches. I guess everyone has their own approach wakiona kwamba rafiki yao anachitiwa. Mimi kwa kweli kama nakuita rafiki yangu afu niko najua uko na mahusiano, I wouldn't, I personally mimi I wouldn't take that approach.
Yeah. Do you think that approach is bad? Oh, okay.
Because kama nimeona kwa macho yangu, nishaona, yani nishaona. So kama nijaribu ku make it around kama no, like we're really good friends, like you know, like she's my best friend au labda he's my best friend, no maana tuko tuna work, it doesn't make sense to me. At the end of the day, mimi the way I act in my relationship, niseme namna ninavyo act mimi kwenye mahusiano yangu, nikifanya kitu ninafikiaga Mungu wangu, kama yeye angefanya mimi ningejisikia namna gani? So if I sit down and like and I labda niko somewhere, labda tuseme ni hiyo hiyo scenario ya club ambayo nimezungumzia show nzima, niko kwenye, I'm at the club and I want to dance and I guess like yeah, maybe it's nice dancing with someone, lakini nikifikiria like okay, like if I know kwamba mimi my boyfriend anasema he's going to the club right now, alafu nisikie hapo kwamba anacheza sijui na dada gani wa wapi, mimi personally naweza nikapiga sarakasi mpaka club afu ikawa issue nyingine, yani I'm just backflipping from home all the way to the club to see him there by myself.
Okay.
I will crash out expeditiously, that's the word. Kwa hiyo nadhani tu nafikiriaga tu kwamba you know golden rule na apply maishani.
Okay. Yeah.
Kama mtu akinifanyia kitu nako nihakikishe kwamba nikimfanyia mtu kitu nihakikishe kwamba naye anataka kufanyiwa.
Yeah.
Okay.
Right.
Isingekuwa shida akifanyiwa, you know?
Yeah.
Because that's how I move about my relationship as well as my friendships. Yani in any of my relationship, yani. Kwa hata kama nikiwa nazungumza na mtu namna fulani, hata akizungumza na mimi namna hiyo nitacheka tu. Oh, nitaona sasa it's okay, whatever. I do that.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Sawa sawa, nishakuelewa.
Kwa hiyo mimi nisingetumia approach, ningemfuata tu nimwambia sikia, you're being cheated on. Basi.
Yeah. Mi nahisi ningefanya hiyo approach kwa sababu it's like I care about them both. So I want to make it more like them, not about me telling somebody.
Okay.
Unanipata?
Ah, haya bwana, I guess tumesikia hiyo piece.
Yeah.
Lakini msikilizaji, naomba utuambie na wewe mawazo yako kupitiana na hii topic ya leo. Je, wewe kama ukikutana na mpenzi wa rafiki yako anamcheat rafiki yako, utatumia labda steps gani ku address your issue kwa either one of them? Kama utamfuata anayechitiwa, anayecheat ni wewe tu, tuambie hapa kupitia kurasa zetu za Instagram @mjinifm, @itslaura.
Yeah.
Lakini hivyo tungependa kujua mawazo yako. Nadhani kwa sasa kidogo muda umeenda, tumekula muda wetu na inabidi tukuache kidogo mpaka Jumatatu, si ndio?
Bado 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 kitu kimoja.
Bado bado kidogo. Bado.
You Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in